E bana we, wanaume wawili wanakutana kwa pamoja wakiwa wanatembea na mwanamke mmoja. Hivi leo nikuulize swali, kama huyo mpenzi wako ambaye upo naye unakuja kufahamu kwamba anatembea na mtu mwingine na unawafumania, utachukua maamuzi gani? Hawa jamaa wametufundisha funzo kubwa sana. Wao walivyogundua kwamba wana mwanamke mmoja lakini wanashare wote wawili, maamuzi walioyafanya nina imani yatakupa funzo kubwa sana. Mimi na imani ungekuwa ni wewe ungewasha moto sana, lakini busara ni nzuri zaidi. Jifunze kupitia hii video, ni mkasa mtamu sana. Mimi kwa majina naitwa Jimmy Godfrey. Ilikuwa ni siku moja, jamaa mmoja kazi yake kubwa ilikuwa ni kufanya delivery. Anaingia katika moja kati ya nyumba ya kifahari sana kwa ajili ya kushusha mizigo. Anaingia ndani, anashangaa sana kuona katika sehemu ya fremu ya picha kuna huyu jamaa ambaye ndo bosi wake kwa siku hii ya leo, yupo na mpenzi wake. Anashtuka, anaisogelea ile picha, anatizama kwa umakini sana. Anasema, bana we, huyu ni mpenzi wangu, imekuwaje yupo katika nyumba yako? Jamaa anasema, hapana bana, kuwa serious, fanya kilichokuleta uondoke. Anasema ni mpenzi wangu kweli, anaitwa Miriam. Hii jamaa anashtuka kwamba umemfahamu vipi jina lake huyo? Huyo ni mpenzi wangu. Jamaa anasema kama uniamini, tizama hii picha. Kweli ni picha ambayo wamepiga pamoja. Jamaa bado anakuwa ni mtata, anasema hapana, sasa hivi kuna program nyingi za simu na kompyuta zinazoweza kuedit picha na kuunganisha watu wawili. Jamaa anasema kama hauamini basi ngoja nikuaminishe, huyu hapa. Anampigia simu mwanamke wake, anapokea simu video call, anamtizama, anaongea na huyu jamaa mtu wa delivery. Jamaa anaomba appointment ya kukutana naye siku hii ya leo, lakini mwanamke anakataa, anasema hapana, kwa leo niko busy, naomba tukutane kesho. Umeona mambo yalivyo matamu eh? Yaani mwanamke anahudumia wanaume wawili na hawa wanaume wote hawajijui. Yaani mimi nakuwa na mpenzi wangu naye mpenzi wangu ana mpenzi wake. Bana, ni patamu sana. Sasa huyu jamaa aliyeletewa mzigo anakasirika sana na anaamua kutaka kufanya maamuzi ya hasira kwamba huyu mwanamke akija nitamnyosha. Mtu wa delivery anakuwa ni mtu wa busara sana. Anamwambia hapana, usifanye hicho ambacho unahitaji kukifanya kwa sababu baadaye utajutia. Usifanye maamuzi ukiwa una hasira bro. Fanya hivi, huyu mwanamke inabidi tumpe funzo. Kuna wazo nimeliwaza, naomba tulifanye hili wazo. Unadhani wameliwaza wazo gani? Kuna vijana wa hovyo wanawaza kwamba mwanamke ataitwa alafu watamfanyia unyama wote wawili. Nyie vijana na hayo mawazo yenu hamtaenda mbinguni aise. Bana, hawa jamaa walichokiwaza ndo funzo letu kubwa tunaenda kulitizama leo. Jamaa ikabidi amwite mpenzi wake kwamba njoo nyumbani mpenzi wangu, nimekumisi sana. Mpenzi wake kweli akaenda nyumbani, akafika nyumbani, cha ajabu anakuta ndani ya nyumba ya mpenzi wake kuna mwanamke mwingine, na huyu mwanamke amevaa gauni lake. Anauliza, we mwanamke ni nani? Na yule mwanamke aliyekutwa anamuuliza, kwani we ni nani? Umekuja kwenye nyumba ya mpenzi wangu bila taarifa. Mwanamke anashangaa, amevaa gauni lake, lakini pia ukutani wamebadilisha picha, wameweka picha ya huyu mwanamke mpya. Mwanamke anashangaa kwamba ina maana mmepiga picha na mmenibadilisha picha yangu, mmetoa mmeweka picha yenu. Mwanamke anasema hapana, mimi na mpenzi wangu tunafurahia mahusiano yetu kwa takribani mwaka wa pili sasa, kwa hiyo ni furaha kubwa sana kudumu katika penzi letu kwa miaka miwili. Mwanaume anakuja anamkuta mpenzi wake ambaye ni msaliti, analalama lalama sebleni, anampuuzia, anamwambia mpenzi wangu unaendeleaje? Anaenda anampita mwanamke wake ambaye hajatulia, anamfuata mwanamke mpya. Yule mwanamke anashangaa kwamba nini ambacho kinaendelea hapa. Jamaa anamruka mwanamke amfahamu, anamuuliza mwanamke ni nani na umeingiaje humu ndani? Anamuuliza mpenzi wake mpya, unamfahamu huyu? Mwanamke anasema mimi simfahamu, ni mwanamke ambaye anaonekana na wazimu tu ameingia humu ndani. Jamaa anamwambia naomba utoke nje, sikuhitaji. Toka nje kabla sijaita polisi, mimi hata sikufahamu. Mwanamke anachoka, haamini macho yake kwamba jamaa amemkana mbele ya mwanamke wake mpya. Mwanamke ana blame eti kwamba haunitaki tena kwa sababu ya hichi mwanamke chako, basi mimi naondoka zangu. Kweli bana, mwanamke huyo anafunga virago vyake anaondoka. Huyu jamaa alikuwa ana akili sana. Kwa walichokifanya hawa jamaa ilikuwa ni kitu cha busara sana. Sasa jamaa akachukua simu yake akampigia yule mwanaume wa kwanza, mtu wa delivery, akamwambia bana, huyu mwanamke ametoka hapa, ni lazima atakuwa anakuja kwako. Bana we, kweli. Mwanamke akampigia simu mtu wa delivery, akaenda kuonana naye. Alivyoenda kuonana naye, jamaa Akawa anamshangaa kwamba vipi we nani? Mwanamke anajitambulisha kwamba mimi ni Miriam mpenzi wako. Jamaa akasema hapana, mbona sikufahamu? Toka lini we ni mpenzi wangu? Ndani ya muda mfupi kuna mwanamke anakuja, anamkumbatia jamaa mtu wa delivery. Lakini cha ajabu ni mwanamke yule yule wa kwanza aliyemkuta kwa jamaa yake. Mwanamke anashtuka kwamba inawezekana vipi, ni wewe tena? Ina maana kwa mpenzi wangu kule nimekukuta wewe na huku tena umekuja wewe. Inawezekana vipi? We mwanamke umetumwa eh? Mbona sikuelewi? Kuanzia hapo mwanamke huyu alishajisemelea nini ambacho kimetokea. Sasa mwanaume wake wa kwanza alikuwa nyuma yake anamwambia okay, ina maana wewe unawamiliki wanaume wawili na ukweli umedhihirisha mwenyewe. Mimi sikuhitaji tena kwenye maisha yangu. Na jamaa akamwambia mimi pia sikuhitaji tena kwenye maisha yangu. Haiwezekani ukawa mwanamke una uwezo wa kuwamiliki wanaume wawili na wote ukaishi nao. Wewe sio mwanamke bora, haufai kuigwa katika jamii. Kweli jamaa wote wakamwacha mwanamke, na mwanamke tamaa zikamponza kwa kutamani mabwana wawili ili mradi tu atimize mahitaji yake, lakini leo anakosa wanaume wote. Anyway, nina imani kuna watu wengi ambao huwa yanawakuta matukio kama haya. Anagundua kwamba mpenzi wake anatembea na mwanaume mwingine. Yeye maamuzi anayoyafanya kumkasirikia tu mwanaume, lakini angefanya busara, ilikuwa ni njia nzuri zaidi ya kumfunza mwanamke wake. Mimi na imani kupitia video hii, kesho na kesho kutwa likikutokea tatizo kama hili, mtakubaliana na mwanaume mwenzako na mtalisolve kwa namna kama hii. Kama ni wanawake, mtapigiana simu, mtakubaliana na mtalisolve kwa namna hii. Hii ndo njia pekee ya kumkomesha mwanaume muhuni na mwanamke muhuni. Anyway, kwa majina mimi naitwa JIMMY GODFREY. Hii ni Bongo Star Media. Kila siku na kufundisha na kuletea mafunzo mazuri kama haya ambayo hayatakuacha salama, yatakuburudisha lakini pia yatakupa elimu kubwa sana. Tufuatilie kupitia YouTube channel yetu inayofahamika kama Bongo Star Media. See you next time. Bye bye.